Kazi hii haikuwa rahisi. Shule haikuwa na vitabu vya kutosha vya nukta nundu, walimu wachache waliojua mbinu maalum ya ufundishaji, na zaidi ya yote, jamii ilikuwa bado inaamini kuwa watoto hawa hawawezi kufanikisha chochote katika maisha yao.
Changamoto kubwa mojawapo ni ile dhana potofu kwamba watoto wenye ulemavu kwamba hawawezi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo inamfanya mtoto hata akija shule anakuwa na unyonge. Kwa hiyo dhana potofu juu ya watoto wenye ulemavu ni moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo. Lakini pia changamoto nyingine ni wazazi. Wazazi wengi wanatokea familia, watoto wengi wanatokea familia duni. Kwa hiyo watoto wengi wanakachelewa shule, kwa hiyo inamsababisha mwalimu ule kwenda kutokuwa fanisi na watoto. Wengine anachelewa labda alikuwa anaumwa au mzazi amekosa tu mahitaji ya kumleta shule. Lakini pia na vifaa. Bado vifaa tunavyo, serikali inatuletea, lakini tungepata zaidi vifaa, vikipatikana vingi zaidi itatusaidia katika kutatua changamoto za ujifunzaji kwa mtoto.
Watoto wake walimpa changamoto nyingi, wakihitaji kuelezwa kila hatua, kupambanua sauti ili kuelewa mazingira na kujifunza kupitia hisia badala ya macho. Alitumia kila mbinu aliyoiweza kufikiria, kuwasimulia hadithi zilizojaa elimu na hata kuwapitisha kwenye mazingira halisi ili waweze kugusa na kuelewa dunia yao kwa njia ya kipekee.
Zamani za kale alitokea babu. Alitokea nani? Babu. Babu alikuwa na mjukuu wake. Babu alikuwa na mjukuu wake. Basi yule babu akawa anamwambia mjukuu wangu, naomba unisaidie, naomba ufanyeje? Unisaidie. Wakawa wanatembea, mjukuu wangu, naomba unisaidie. Mjukuu wangu, naomba ufanyeje? Unisaidie. Nataka nikachukue mzigo wangu. Nataka nikachukue nini? Mzigo wangu. 1, ya 5, ya 6. Tena ya kwanza, ya pili, doti ya tatu, doti ya 4, ya 5, ya 6. Vitendo zaidi ndo kitu cha muhimu kwa watoto wasioona ili kuweza kujua kwamba tunazungumzia moja ubaoni, yeye moja yake labda ameshika jiwe. Jiwe moja, hiyo ni moja. Au anahesabu vitu kwa kushika. Kwa hiyo vitendo zaidi ndo muhimu kwa watoto wangu kuweza kusoma na kujifunza kwa urahisi. Watoto wetu wasiona ile kufaulu, hiyo ni furaha kwetu sisi walimu. Lakini kingine ni mmoja wa wanafunzi aliyomaliza mwaka jana darasa 7. Yeye alikuwa ana kipaji cha kutangaza. Kwa hiyo ni furaha ambayo au ni mafanikio mojawapo ya kuibua vile vipaji vya watoto wetu na wenyewe waweze kusonga mbele, kujiona kwamba na sisi kumbe tunaweza. Kwa hiyo moja ni tukio la furaha na la mafanikio la watoto kufaulu darasa 7, lakini kuibua vipaji vya watoto ambao tunaweza tukapata watu wakubwa huko mbele. Wanafunzi wangu wanapenda zaidi michezo. Ili michezo kwa watoto ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo michezo kwa watoto wanapenda sana. Lakini pia wanapenda ule umoja, kushirikiana, kusaidiana. Utakuta mtoto anamshika mwenzake mkono, wanatembea pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho watoto tunakiona kwao ni kitu kizuri cha kusaidiana. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho watoto wanakipenda. Lakini pia watoto wanapenda vitu vizuri ambavyo mwalimu anakuja navyo darasani, vinawavutia. Mfano tunakula pamoja, tunakunywa juice pamoja, tunakunywa soda pamoja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawafanya watoto wanakuwa wanapenda, wanafurahi, wanakuja shule.
Sisi ni Tanzania.